Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo nataka tujifunze kitu ambacho kitatusaidia, hususani umeachika ni kwenye ndoa, kwenye uchumba, au umeachika kwenye biashara, kwenye familia, kwenye mahusiano, kwenye huduma. Popote pale ambapo una mahusiano na watu, iwe ni kwa mabosi zako, iwe ni kwenye biashara fulani, au popote pale. Ina maana umeachika na watu, wamekuacha kwa dharau, wameondoka kwenye maisha yako kwa dharau, wamekupuuza, wakakuona wewe hufai. Sasa mbinu hizi ninazokufundisha utawafanya warudi kwenye maisha yako kwa kukunyenyekea na kwa unyenyekevu mkubwa na kukuthamini kuliko awali. Watu wengi leo wamepoteza thamani yao kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye huduma, kwenye ndoa, na hawajui hizo thamani wazirudishe vipi. Sasa haya ninayokufundisha yatakutengenezea thamani kupitiliza, na hapo ndipo utajua yupo Mungu mbinguni anayesaidia. Maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza mpaka 14, Mungu anasema utakuwa juu, utakuwa chini, utakuwa kichwa, utakuwa mkia, utabarikiwa uingiapo na utokapo, utabarikiwa mjini na kijijini. Sasa kwa nini hayo yote yameondoka kwenye maisha yako? Nataka nikufundishe mbinu za kiroho na kibiblia utakazozitumia kwa jina la Yesu. Ya kwanza, wakatie mawasiliano watu hao. Watu waliokuacha, waliokukataa, waliokupuuza, waliokudharau, ukizidi kuwapigia simu, kuwabembeleza, kuwalilia, kujishusha zaidi, unazidi kudhalilisha thamani ya maisha yako. Sasa unapowakatia mawasiliano, hii inaonyesha kwamba basi uko tayari kupoteza. Yesu akasema, atakayekuwa tayari kupoteza chochote kwa ajili yangu, huyo mtu atapata mara 100. Sasa unapomkatia mtu mawasiliano, si kusema umemfukuza, bali umemjulisha kwamba na wewe unaweza kujithamini, unaweza kujisimamia na unaweza kuishi maisha yako. Sasa watu tunapokuwa kwenye maisha yao huwa wanahisi kama sisi tumekuwa mizigo kwao na wanaanza kutufanya kama watumwa wao. Lakini unapomkatia mawasiliano, ina maana umejipachukua kwenye maisha yao na umeanza kuwa huru. Hapo ndipo wataanza kukuheshimu na kukuthamini. Ndio maana kwa mfano watu wawili wanaokuja kwako au waje kwako, mmoja anakutegemea, labda ni mtumwa wako, mwingine hakutegemei. Utaweza kumheshimu zaidi yule asiyekutegemea kuliko yule anayekutegemea, kwa sababu yule anayekutegemea ni kama unammiliki, ni kama una mamlaka juu yake, ni kama unaweza kumdhalilisha na kumwendesha unavyotaka. Sasa mtu anapokukatia mawasiliano au unapomkatia mtu mawasiliano, unajitenga na utumwa kwake, unakuwa mtu huru. Lakini kitu cha pili, wasamehe na kuachilia na usiwafuatilie kabisa. Maisha ya duniani hapa, usiposamehe bado uko njia panda, kwa sababu unaposamehe ni kwa faida yako wewe unayesamehe. Unaposamehe unaachilia moyo wako kuwa salama. Unaposamehe unaachilia uchungu ambao unatesa maisha yako, kwa sababu unapomchukia mtu si kusema maumivu yale yanampata yule unayemchukia, bali wewe, kwa sababu moyo wako ukimuona, ukimwaza, ukimfikiria, ukimtazama, moyo unauma. Sasa moyo unapouma, kumbuka unaleta magonjwa ya moyo ndani ya maisha yako. Kwa hiyo kuwachukia watu na kutowasamehe watu ni madhara makubwa kwenye maisha yetu. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakwambia, msipowasamehe wao makosa yao, na nyie Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi, kwa sababu yeye ananyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Tatu, mtangulize Mungu kama namba moja, naomba rehema kwa mabaya uliyoyatenda. Ni kweli wewe unahisi kama umeachwa, lakini kuna wakati ulimwazia mabaya. Huenda ulisema huyu apate ajali, kwa nini huyu na yeye asikataliwe, kwa nini huyu asife? Kwa hiyo kuna mawazo mabaya unaweza kuanza kuyawaza kwa mwenza aliyekukataa, au kwa bosi aliyekukataa, au kwa ndugu aliyekukataa, au kwa wafanyakazi waliokukataa, au kwa mtu yeyote aliyekuwa karibu na wewe akakukataa. Sasa yale mawazo mabaya, ina maana waweza yafunge fursa na thamani ya maisha yako mbele ya Mungu. Sasa unachotakiwa ni kumtanguliza Mungu na kumwona yeye ndo namba moja, lakini pia na kuomba rehema kwa hayo ambayo huenda uliwaza mabaya, kwa sababu maandiko yanasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote na nguvu zako zote, na wapende jirani yako kama nafsi yako. Lakini kitu cha nne, jipendezeshe, jiboreshe na ongeza thamani ya maisha yako. Watu wanapokukataa wanataka waone unalia, unateseka, umekonda, umekata tamaa, unaumia.
Sasa wengi hawajui, wengi wanapoachwa ndipo mambo yanakuwa mabaya. Unashangaa wana pressure, unashangaa wamekonda, unashangaa wanaanza kuwa watu wa ovyo, unashangaa wanakosa thamani kabisa. Sasa ukifanya hivyo, ina maana unampa kiburi yule aliyekuacha na kuona kwamba kumbe pasipo yeye wewe huwezi. Sasa lazima ufikie hatua ujue maandiko yanasemaje. Maandiko yanasema kwamba aliye dhaifu aseme sasa naweza, kwamba tuyanoe majembe yetu yawe mapanga. Ina maana aliye dhaifu asiyeweza aseme sasa nina nguvu, sasa naweza. Kwa hiyo watu wanapokuacha wanataka usiweze, wanataka ufeli, wanataka usifanikiwe, wanataka usipige hatua, uzidi kunyongonyea, kushambuliwa na magonjwa, mwisho wa mwisho uteketee na ufe. Kwa sababu mtu anapokuacha na bila sababu, unakuta bila shaka hakuwazii mema. Sasa lazima tujue mahusiano yoyote huwa yana kisasi, kwa sababu watu tunapowaweka karibu, badala ya kuwa marafiki zaidi, wengi wanazidi kutuchunguza, kuwa na wivu juu yetu, kuwa maadui zetu. Kwa ndio maana mimi nakuwa nakushauri usipende sana kuwa na marafiki kwenye maisha yako wengi. Kuwa na rafiki mmoja au usiwe nao, lakini penda watu, wathamini watu, naishi na watu vizuri, lakini wale watu wa kuweka karibu sana, kuwa makini nao kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tano, tafuta kitu cha kufanya na anza kujitegemea. Watu wengi wanapoachwa na walikuwa wanategemea wale watu, kazi ni kuanza kuwalilia, kazi ni kuanza kuwabembeleza, huenda wataonewa huruma. Lakini mtu anayekuacha, anayeondoka, anataka uteseke, anataka usiwe na furaha, anataka usiwe na amani, na anakuwa anahisi kama wewe ndo unamtegemea yeye. Kwa unapogundua hilo, ukaanza kujitegemea, kujithamini, kupambania ndoto zako na maono yako, baadaye ataona kwamba kumbe unaweza. Anapogundua unaweza, anaanza kukumisi na kuhisi kama amepoteza kitu cha thamani kisichokuwa ni mzigo kwenye maisha yake. Lakini kitu cha sita, usiwatumie ndugu, jamaa, marafiki kuwabembeleza ili warudi. Acha mtu aliyeondoka aamue mwenyewe kurudi. Lakini pia weka misimamo kwenye maisha yako. Usiwe ni kama shimo la takataka kwamba kitu kinaweza kuondoka na kitu kinarudi tu jinsi kinavyojisikia. Hapana, kikirudi lazima kifate vigezo na masharti yako. Kumbuka hapa duniani una thamani na unatakiwa utengeneze thamani yako. Ukiwa ni mtu wa kulegea, mtu wa kuchukuliwa kama mtu asiyefaa, kila mtu atakuchezea na kuharibu maisha yako. Usiwe ni mtu ambaye kila mtu anaweza kumchezea na kuharibu na kumfanya anavyotaka. Wewe sio shimo la takataka au gari bovu. Lakini saba, ishi maisha ya furaha na amani katika Kristo. Lazima ufikie hatua ujue kwamba watu wanapokuacha, muda mwingine wamekuachia uhuru wa kumwabudu Mungu. Watu wanapokuacha, wengine wametoa mizigo ya mawazo mabaya kwenye maisha yako. Watu wengi duniani tulikuwa labda na ndoa, tulikuwa labda na mahusiano fulani, labda tulikuwa na uchumba fulani. Sasa wale watu tuliwapenda tukaona ndo kila kitu kwenye maisha, lakini baadaye wakatutendea mabaya, wakaondoka, wakatutesa, wakatuumiza, mpaka leo tunalia. Leo nataka nikwambie, acha kulia, tafuta furaha, kwa sababu furaha ni maamuzi. Maandiko yanasemaje? Soma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 16 mpaka 18 na 20, anakuambia furahini, nasema furahini siku zote. Mungu anataka ufurahi bila kujali unapitia nini. Ukitengeneza furaha unakuwa na amani, unakuwa imara na unaanza kuwa na thamani hapa duniani. 8, pambania maono na ndoto zako kuliko mahusiano na watu wale. Nataka nikwambie mtu wa Mungu unayenisikiliza, wale watu waliokuacha wamekuacha kwenye majonzi makubwa. Sasa geuza focus yako. Focus ulikuwa umeiweka kwa wale watu, ihamishe, iweke kwenye malengo na maono. Kumbuka ulipoumbwa duniani hukuumbwa kuja kuoa, kuolewa au kuingia kwenye mahusiano, bali uliumbwa ili utawale, umiliki, uzalishe, utiishe dunia. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 na 26 na 27. Sasa watu wengi wanaacha ile maana kubwa, kwa sababu duniani hapa kuna vipaumbele. Kipaumbele cha kwanza ni kutimiza maono na ndoto yako. Kipengele cha pili ni mahusiano. Ndio maana hata Paulo akasemaje kwamba anayeweza kuishi kama mimi au kama Kristo aishi hivyo, wala hana shida na huyo anafanya vyema zaidi. Lakini atakayekuwa na tamaa basi aoe au aolewe au aingie kwenye mahusiano. Lakini pia ukitaka kuishi mwenyewe, ishi mwenyewe. Kwa hiyo Option ya mahusiano ni kitu ambacho hakijapewa namba moja, ila ukishaingia lazima uwe mwaminifu na usije ukavunja mahusiano, kwa sababu umeshajiweka kwenye ile mikataba na kwa sababu ya tamaa ya mwili wako. Lakini cha tisa, jua ukweli kwamba si kila unachokipenda ni lazima ukipate, uwe nacho au kidumu kwenye maisha yako. Watu wengi hatujui, lakini kuna wakati labda uliwahi kutamani ndege, ulishawahi kuipata. Kuna wakati, kuna watu uliwahi kuwatamani, ulishawahi kuwa nao, labda ni kwenye mahusiano, ni kwenye uchumba. Kwa hiyo lazima ifikie hatua kwamba kuna vitu tunavipenda kwenye maisha, lakini vile vitu havitaki kubaki kwenye maisha yetu. Hatutakiwi kuvilazimisha, kwa sababu hapa duniani kila mwanadamu alipewa zawadi ya vitu vitatu. Alipewa zawadi ya moyo, alipewa zawadi ya nafsi, alipewa zawadi amini ya roho, nafsi na mwili. Sasa ndani ya nafsi humo ndipo kuna akili, maamuzi na hisia. Sasa lazima tufikie hatua tujue kwamba kupitia hiyo nafsi, ina maana kila mwanadamu amepewa nguvu ya maamuzi ya nini awe nacho, ya nini asiwe nacho. Kwa watu wanaokukataa usiwalazimishe wakupende. Wewe kuna watu watakupenda, kuna watu watakuthamini, kuna watu watakuamini, kuna watu mtafika popote pale pazuri. Sasa masomo haya yanayokufundisha, sifundishi kwamba uvunje ndoa yako, ila ni ndani ya ndoa mtu ameamua kubadilika. Usianze kupambana kumfurahisha, pambana kumpendeza Mungu na kumtafuta Mungu. Unapokuwa na Mungu ndani yako, anafanya kila kitu cha dunia kipige magoti mbele yako. Hem, chukulia mfano mzuri. Petro, Yakobo na Yohana na wanafunzi walivua samaki usiku kucha wasipate kitu, ila waliposikiliza sauti ya Yesu wakashusha nyavu zao wakazidiwa na samaki. Kumbe wakati mwingine unaweza wewe unalazimisha mahusiano yako yaende ndani ya ndoa yasiende, au mahusiano yako na watu yasiende, kwa sababu nuru haijaingia kwenye maisha yako, kivutio hakiko ndani ya maisha yako, au nyota ya kung'ara haujaingiza. Kumbuka Yesu ni nyota inayong'ara ya mashariki, ukisoma kitabu cha Mathayo 2:9 mpaka 12. Lakini pia ndani ya neno ambaye ni Yesu kuna uzima, kuna mwanga, kuna nuru, ukisoma Yohana 1:1 mpaka 5. Kwa hiyo ukiwa na Yesu ndani yako, ina maana utalazimisha kila kitu kipige magoti mbele yake. Ndio maana Petro, Yakobo na Yohana waliposikiliza neno la Yesu, samaki wakawaandama hadi wakatafuta majirani. Na wewe nataka nikwambie na nikuombee dakika hii kwamba kuna wachumba watakuandama hadi utafute majirani wakusaidie. Upendo utazidi kwenye ndoa yako hadi utafute majirani wakusaidie. Utajiri na mafanikio na mahusiano sahihi yatakuja kwenye maisha yako hadi uombe majirani wakusaidie. Natamka juu yako katika jina la Yesu Kristo. Lakini 11, amini kwamba ulikuja peke yako duniani hapa na utaondoka peke yako. Watu wengi hawajui hilo, ndio maana wanahangaika na watu wanaowaacha. Ndugu yangu, mwanaume amekuacha, mwanamke amekuacha, wewe hujamwacha, hujatenda kosa. Sasa kuliko kuanza kung'ang'ania, kuteseka, kuumia, kulia, kuwa huru, anza kuishi maisha yako ya furaha, anza kumtafuta Mungu na kumpendeza, kwa sababu hukumu itampata yeye. Amechimba shimo, atatumbukia mwenyewe. Ameviringisha jiwe, litamponda yeye. Usianze kuwa mtumwa na kulazimisha kitu ambacho kimekukataa. Usianze kuwa mtumwa na kulazimisha kitu ambacho hakikuthamini na hakikuhitaji. Kumbuka hapa duniani kila mtu ana maisha yake. Unachotakiwa ni kuomba, kama kuna kifungo cha giza kimwachie, lakini usimlazimishe afanye kile unachokihitaji. Badilika wewe na kila kitu duniani kitabadilika na kupigia magoti hapa duniani. Yesu akupe ujasiri, Yesu akupe nguvu, Yesu akupe moyo wa kutoogopa kama aliyompa Yoshua kwenye kitabu cha Yoshua 1:1 mpaka 8. Leo na kuombea kwa Mungu, kuanzia leo kila kilichokukataa kitakuja mbele yako kikupigia magoti kirahisi na kukuandama kama nyota inayong'ara hapa duniani. Asante sana. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.